Bosi hajawahi kukwambia kama hapa naishi na mtu anakujaga mtu? Ngoja niende, akija utamuuliza. Yeye ndiye atakwambia. Mimi ngoja niende.
Sasa dada, naenda kimya kimya, nasema hivi mimi naenda hamna sababu gani? Natoka kimya kimya tu.
Tatizo hatuelewani, tunachanganya lugha, unanichanganya. Ila mimi naenda.
Ndio sema. Unululu nsabi kakima gasoka ndoku chu. Kani kaka kabita ka. Sasa huyu boss sasa aseme hivi mtu wake. Mimi nipita naye bwana. Sasa boss asemi tulia. Akakaa kimya kimya wiki mbili hivi tatu mimi nakuja. Mimi nifunguke. Ana lulu mwanike. So, mwanike kasokai. Ana na ng'ombe jaro jijiji. Mwanike no jina tu mwanike. Nitole obaka kima kane. Ojala wana nite kine. Nidereka nsabi oyo koyomba gine. Yaweza sugibire keki. Nihoe nanga mwanike nayo.
I'm so happy.
It's the kids, baby.
Binti kazini ipo kuleta ni hapa. Kila kitakiwa ufanyie ni hapa. Kwa hiyo kuwa makini na kazi. Nadhani hapa nina daftari la mahesabu. Kila kitu ambacho utakuwa unauza humo unaandika kwenye daftari. Unasikia? Labda nikuulize, isije nikawa na ukabidhi duka kumbe sijaelewa umeishia darasa la ngapi? Umesoma mpaka la ngapi?
Nimesoma mpaka form
Form four. Hapa kuna vitambaa, kuna nguo za watoto, kuna viatu vya kiume na vya kike. Kila kitu kimeandikwa humu. Nadhani wewe mwenyewe utaangalia kwenye daftari kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo ni wewe kuwa makini na kazi.
Ah, samahani. Mshahara unanilipa nitakapoanza kazi au nifanye kazi kwanza kazi ndio utanilipa?
Na mshahara ni mwisho wa mwezi. Kilichoko ni wewe kujua kwamba umeanza tarehe ngapi na mwisho wa mwezi unakuwa umeshajua. Kwa hiyo kwa mwezi mimi nitakuwa nakulipa milioni 1.
Eh?
Eh, milioni 1. Na ukifanya vizuri kuongezea nyingine inakuwa 1,100,000.
Asante sana.
Kwa hiyo kazi
Kwa kweli asante. Asante Mungu. Duka lote hili la kwako?
Kwa hiyo ni la kwangu. Yaani wewe siwazi, kila kitu unachokiona humu ni cha kwangu, ila kuwa makini.
Ah, kama kuhusu mambo ya umakini, siwazi. Yaani mimi umakini na ujua. Kwa hiyo vitu vyako wewe kuwa free. Mimi masuala haya mimi niko sawa.
Na nadhani kila kitu utakuwa umekielewa. Daftari la mahesabu ndio ile, utaangalia humo, wewe ndio mwenyewe utajua utaratibu utaendaje. Mimi nimeshaukabidhi ofisi, kila kitu habari iko sawa. Nadhani nafunguza ofisi ndio hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kutaka kutoka ukaacha umefunga.
Ah, kwa hiyo samahani, naruhusiwa kuanza leo kazi au hata kesho?
Mimi naona anza hata leo maka naona hamna shida yoyote. Hata ukianza leo. Au ulikuwa busy na kazi nyumbani?
Hamna, niko free.
Piga kazi.
Sawa.
Zingatia uandika kwenye daftari. Kila utakachokuwa unauza unaandika kwenye daftari. Usiwaze. Kwa hiyo mimi nakuachia ofisi.
Jamani, watu wana hela. Yaani kijana kama huyu alivyokaa sasa. Duka lote hili la kwako. Ametapeli mtu huyu. Yote ya kwako. Sio shida zangu mimi.
Ila jirani yangu, asante kwanza. Jana si ulinipa namba yule mkaka? Nilimtafuta, nikaongea naye, nikakutana naye, akanipeleka huko kwenye duka lake hilo. Sasa leo ndo alikuwa ameenda kunikabidhi rasmi hilo duka. Sasa rafiki yangu, nimepata kazi mwenzio hapa, yani nina hiyo furaha. Wewe acha tu.
Niambie, umeikubali hiyo kazi? Ni nzuri.
Yaani jirani yangu, kazi ni nzuri. Ni ana duka kubwa hivi la nguo, yani shoga yangu, ukitaka nguo ya mtoto karibu pale dukani. Sasa hivi palishakuwa kwangu.
Aisee, nimefurahi sana. Kwa hiyo kuna vitu kibao, kuna nguo ya mtoto za kwetu zote zipo. Ila nimefurahi kwa kweli. Hapa afadhali.
Yaani jirani yangu, yule mkaka ukimwangalia angalia jinsi alivyo na ukiangalia aliponipeleka, sasa sijui anapoishi panafananaje. Yaani ana duka. Ukiingia mwenyewe unajiuliza hivi hili ni duka ni la kwake au sio la kwake? Yaani kwanza alivyokaa kimaskini maskini. Ila ukiangalia duka lake, wewe huwezi ukampa.
Hapa afadhali jirani yangu ulipopata kazi. Takiwa uwe mwaminifu kwenye vitu vya watu.
Yaani jirani yangu, yaani ile duka nilivyoliona sio la kufanyia mchezo. Na inabidi niwe makini kabisa, nisipokuwa makini yaani nakosa kazi pale. Maana duka ni kubwa.
Afadhali. Jinsi ulivyoiona ukaikubali, hapa afadhali kwa kweli.
Habari ndio hiyo, mwanzo nimepata kazi. Sasa hapa niende ndani. Nikaandae mazingira, nifanye usafi, nione kesho naanzaje kazi. Kwa hiyo mimi ngoja niingie kwanza ndani hapo, niangalie angalie maana mazingira asubuhi nimeacha vyovyote. Ngoja kwanza nikafanye usafi.
Haya. Sawa. Haya, asante.
Haya basi baadaye tutajuliana hali.
Haya. Haya, asante.